Tambua aina tofauti tofauti za ndoto ambazo mtu anaweza kaziota, ambazo mtu anaweza akakutana nazo kwenye akiwa amelala, na ninaamini kuna kitu tumepata. Kama kuna kitu tumepata, naomba mpigie Bwana Yesu makofi mazuri mengi na vigelegele. Adrian, bado sijalizika na monitor zangu. Mungu akupe neema kuziongeza kidogo. Monitor, speaker za monitor. Kwa hiyo ninaamini kabisa kuna mahali tumevuka. Leo tumesema tutakuwa na maombi maalum na sadaka za kwetu maalum mbele za Bwana ambazo tutaomba kwazo, lakini natamani nizungumze kitu ambacho tutaweza kusimama nacho kwa siku ya kesho, na ni muhimu sana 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 sana, na ni muhimu sana sio kwa sababu mimi nimeona kuna umuhimu, ni muhimu sana kwa sababu mbingu zimeona kuna umuhimu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwa nini imekuwa kesho, ama kwa nini Mungu amenipa iwe siku ya kesho? Siku ya kesho watoto wetu wako nyumbani, tulio wengi. Ninajua wengine tunaweza tukawa tunaenda kazini, lakini tunaweza tukawa tunarudi kwa wakati fulani ambao ni favored, ambao unaweza ukawa unatufaa. Amen. Asante sana. Mungu awabariki sana. Tuwapigie makofi ndugu zetu wa mitambo. Mungu awabariki sana watu wa mitambo. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo kesho tunaweza tukawa tunarudi muda ambao ni mzuri, na kwa sababu hiyo tunaweza tukawa tuna uwezo mzuri wa kuweza kuomba kwa pamoja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kipindi na tafakari, kwa sababu ya muda wangu nitazungumza tu. Kipindi na tafakari, Mungu akanipa moja ya kitu cha ajabu sana ambacho ninatamani kesho tukiombe kama familia. Mungu alinipeleka kwenye maisha ya Yusufu. Sema maisha ya Yusufu. Ongeza sauti yako, sema maisha ya Yusufu. Mungu alinipeleka kwenye maisha ya Yusufu. Na moja ya kitu ambacho unaweza ukakizungumza ama moja ya kitu ambacho unaweza ukakisema kuhusiana na maisha ya Yusufu ni pamoja na maisha ya kuota ndoto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yusufu anaota ndoto mbili. Anaota ndoto ya kwanza ambayo inamuonyesha yeye na masuke mengine 11 yakiwa yamemuinamia, kama mnakumbuka hiyo ndoto. Lakini Yusufu anaota ndoto nyingine ya pili ambayo aliona nyota 11 pamoja na jua na mwezi vikiwa mbele yake. Na ndugu za kwake walijua tafsiri ya moja kwa moja kwamba inawezekanaje wewe uje kuyawezesha ama kuweza kuyahifadhi maisha ya kwetu. Na Mungu alinipeleka kwenye hizo ndoto mbili, na yamkini unazijua, unazifahamu vizuri kabisa. Sasa fungua kile kitabu cha Zaburi 105, Zaburi 105. Nataka nikupe insight moja ambayo mimi nilivyopewa nikasema watu wa Mbezi, Bwana ametubariki, ametukumbuka tena. Najua tu utaielewa. Ukifika kwenye ile Zaburi ya 105, Zaburi ile ya 105, alafu ukifika ule mstari wa 17, mstari wa 17. Sasa nikupe tu assignment, na hii wiki tumepeana assignment nyingi sana. Nilikupa assignment ya kusoma kitabu cha Daniel sura ya 2. Nakupa assignment ya kusoma Zaburi ya 105 yote, ambayo nafikiri ina mistari 45 kama sijakosea. Ina mistari 45, yes, ina mistari 45, ina mistari 45. Ukifika nyumbani kasome vizuri kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 45 wa Zaburi ya 105. Ukisoma hiyo utakuwa umesoma historia ya wana wa Israeli kuanzia Ibrahim mpaka Bwana alipowatoa utumwani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani ukisoma hiyo mistari ya 45 inakupa picha ya wana wa Israeli tangia walipotoka, amini tangia Abraham baba yao wa imani, chanzo cha familia. Na ndio maana anaitwa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Jina la Bwana libarikiwe sana, kwa sababu msingi wa kiimani wa taifa la Israeli na sisi tulio leo umetengenezwa kwa Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa nani? Wa Yakobo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Zaburi 105 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 45 utakupa picha, utakupa mtazamo mkubwa ambao unabeba kuanzia Abraham mpaka wanapotoka utumwani kwenda kwenye nchi ya ahadi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Moja ya mstari ambao utakutana nao, maandiko yanazungumza ya kwamba alifanya agano na Abraham, akalithibitisha kwa Isaka. No, akamwapia Isaka, akalithibitisha kwa Yakobo.
Na agano hilo likatokea kwa wana wa Israeli na leo lipo kwetu sisi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nimekupa hiyo assignment, kurudi nyumbani, pata utulivu wako mzuri, soma, soma. Tulisema wiki hii tutajifunza sana na tutaomba sana. Kwa hiyo soma. Ukisoma hiyo utapata picha nzuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ila mimi nataka nisome tu huo mstari wa 17. Zaburi ya 105 mstari ule wa 17. Na kwa sababu umeme ulikuwa umepata shida kidogo, muda utaongezeka kidogo. Haleluya. Nimeangalia kwenye Biblia, sitaki kuangalia watu kwa sababu tulipata shida kidogo ya umeme, kwa hiyo tutaongeza muda kidogo. Haleluya. Mgeukie jirani kumwambia jirani, leo tutaondoka saa 2 kasorobo fulani hivi. Wangapi tuna amani katika hilo, watumishi wa Bwana? Mwinjilisti, angalia mikono ya watu. Wangapi tuna amani katika hilo? Mwinjilisti, geuka nyuma, angalia mikono ya watu. Na vigelegele vimepigwa mwinjilisti. Kwa hiyo hapo nimenawa mikono na kitambaa nimejinawisha kabisa baba. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Zaburi ya 105 mstari wa 17 maandiko yanasema hivi. Biblia inasema hivi: alimpeleka mtu mbele yao. Emsema alimpeleka mtu mbele yao. Yusufu aliuzwa utumwani, walimuumiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katika minyororo ya chuma hata wakati wa kuwadia neno lake. Ahadi ya Bwana ilimjaribu. Mfalme alituma watu akamfungua, mkuu wa watu akamwachia, akamweka kuwa bwana wa nyumba yake na mwenye amri juu ya mali zake zote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa unielewe, nataka nizungumze juu ya ndoto. Mimi nimeziita ndoto za kifamilia. Andika chini, ndoto za kifamilia. Ndoto za kifamilia. Na ndio maana kesho nataka familia zije hapa tuombe. Ndoto za kifamilia. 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 Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwanzo sura ya 37 mstari wa 5. Mwanzo sura ya 37 mstari wa 5. Biblia ninayoisoma inasema hivi: Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo ilikuwa ni ndoto ya kwanza. Twende kwenye ndoto ya pili. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikiniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea, akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno lile. Emsema bali baba yake akalihifadhi neno lile. Sasa mimi nimeziita ndoto za kifamilia.
Natamani ujue jambo hili. Mungu anao uwezo wa kupitisha ndoto kupitia mwanafamilia, na ndoto hiyo inaweza ikawa msaada ndani ya familia na ikatunza maisha ya wanafamilia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninarudia tena, Mungu anao uwezo wa kuachilia ndoto kupitia mwanafamilia. Anao uwezo wa kuachilia ndoto kupitia mwanafamilia. Anaweza akawa baba, anaweza akawa mama, wanaweza akawa watoto. Na kupitia ndoto hiyo, aidha familia ikabarikiwa kwayo ama familia ikafungwa kwayo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tulipotoka tulisema hatudharau ndoto. Ndicho tulichosema, ndicho tulichojifunza, kwamba mara zote ndoto zinapoletwa kuna ujumbe zimebeba. Kwa sababu maandiko yanatuambia wazi kabisa, baada ya Farao kuota ndoto, Yusufu alivyomtafsiria Farao ndoto alimwambia kwa sababu hiyo ndoto imekuja mara mbili, maana yake Mungu analithibitisha neno lake. Kwa sababu gani? Biblia inasema neno la Bwana kwa vinywa viwili, neno la Bwana waga linathibitishwa. Lakini namba mbili, Mungu anahakikisha kwamba hiko ulichokiona kwenye ndoto tayari kimekwisha kutokea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo katika lugha iliyokuwa nyepesi, kuna ndoto zinaweza zikaachiliwa ndani ya familia. Kuna mtu anaweza akatumika kuachilia ndoto, ama Mungu akaachilia ndoto kupitia mwanafamilia. Na kupitia huyo mwanafamilia, familia inaweza ikabarikiwa kupitia hizo ndoto. Na kinyume chake ni kweli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ilipoingia hiyo kitu ndani ya moyo wa kwangu, nikaanza kurudi kwenye hiki kisa, kwa sababu nilikuwa nawaza na nilikuwa natamani nifundishe kutoka kwenye engo ya Yusufu. Nitazame namna Yusufu ndoto zake alivyozieta na namna zilivyotokea. Lakini kipindi na tafakari, nilikuwa niko na mtumishi mmoja wa Mungu najaribu kufanya naye discussion hapa na pale. Kipindi na tafakari, huo ufahamu ukaingia ndani ya moyo wangu. Mungu akaniambia, usitazame kwenye engo ya kawaida ambayo unaionaga siku zote. Ngoja nikupeleke kwenye engo hii. Kwamba Yusufu kuna ndoto aliota. Ile ndoto, athari za ile ndoto si tu kwamba ilimuathiri yeye, lakini iliathiri familia nzima. Kama tunaenda pamoja, nipungie mkono hivi juu. Afu mpigie Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele. Natamani uone kwamba Yusufu aliota ndoto, lakini ile ndoto haikuwa na athari. Matokeo ya ndoto hayakuishia tu kwake, lakini matokeo ya ndoto yalienda mpaka kwenye familia yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tafsiri yake ni kwamba kwenye familia tulizo kwako, Mungu anaweza akaachilia ndoto kwa mtu mmoja, alafu athari ama matokeo ya ndoto yasiishie kwa huyo mtu mmoja peke yake, yakaenda kwa familia nzima kwa ujumla wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Niliposikia iko kitu kimeanguka ndani ya moyo wangu, nikaanza kuomba kwa nguvu sana. Na ndio maana kesho tunaitisha maombi ambayo tutaomba kifamilia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu hatujui nani anaweza akaoteshwa ndoto ambayo hiyo ndoto ikaleta madhara ndani ya familia za kwetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa unielewe vizuri, unielewe vizuri. Yusufu anaota ndoto mara ya kwanza, na anaota ndoto mbili kwa mfululizo. Kwa sababu ukisoma Biblia kwako unaona ndoto ya kwanza ilipoishia, ndoto ya pili ilipoanzia, ni kwamba ni ndoto alizoziota kwa mfululizo. Na alipoota ndoto ya kwanza, maandiko yanazungumza wazi kabisa kwamba Yusufu alipoota ndoto ya kwanza alienda akawaambia, jamani, naomba mnisikilize, nimeota ndoto. Na unaweza ukaelewa, si ndoto zote unaweza ukaota ukapata msukumo wa kuwaambia watu. Si ndoto zote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna ndoto, waota ndoto wanajua. Kuna si ndoto zote unaweza ukaota ukasikia msukumo hata wa kumwambia mke wako au mume wako. Kuna ndoto nyingine unaota unasikia msukumo wa kuziombea wewe mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kuna ndoto unaota unasikia msukumo wa kuwaambia watu. Tafsiri yake ni nini? Mungu anajaribu kukwambia hiko ulichokiota Madhara yake hayako kwako peke yako. Chochote kitakachotokea kutokea kwenye hiyo ndoto, madhara yake yataenda pande zote, kwako na wanaokuzunguka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio maana Yusufu alivyoota ndoto ya kwanza, unajua ile ndoto ukiisikiliza anazungumza habari ya miganda, tuliota tuko shambani tunavuna miganda, ghafla mganda wangu ukatoka ukaenda mbele yenu, alafu na miganda ya kwenu ikainamia miganda ya kwangu. Biblia inasema ndugu zake wakamchukia, kwa sababu ni ndoto ilikuwa inaonyesha kuna kipindi itafika yeye atayatunza maisha ya ndugu zake. Wakamchukia. Na Mungu akaleta ile ndoto ile ile katika picha nyingine, kwamba maandiko yanasema akaota kuna mwezi, akaota kuna jua, alafu akaota kuna nyota 11, na baadaye akaona vile vitu vyote vinamsujudia yeye. Hapa sio ndugu zake waliompigia kelele, hapa ni baba yake akamwambia, alo, ni vizuri ukakaa kimya, kwa sababu ndoto hiyo unayotuelezea kana kwamba sisi tutafika mahali tukusujudie wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama tunaenda pamoja nipungie mkono hivi juu. Ndio maana kesho natamani tuwe na maombi ya kifamilia ambayo yatakuwa yanahusisha kuombea ndoto ambazo zinakuja ndani ya familia. Kwa sababu mwanafamilia mmoja anaweza akaota ndoto na hiyo ndoto ikawa na madhara si tu kwake, mpaka kwa familia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa angalia, subiri nikupeleke taratibu, mtumishi wa Bwana. Yusufu anaota ndoto. Anapomaliza kuiota ndoto, tunaona anauzwa utumwani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anauzwa, anaenda wapi? Utumwani. Na anauzwa, anaenda utumwani. Na ninatamani nikwambie, kipindi wanamuuza Yusufu walikuwa hawajui wanauza mtu ambaye Mungu alimappointi kutunza maisha ya familia. Maandiko yanasema Yusufu anapelekwa utumwani. Sasa nimekwambia Zaburi ya 105 inaeleza vizuri, kwa sababu maandiko yanasema naye akatangulizwa ili ayatunze maisha ya ndugu zake. Sasa kumbuka, wanapomuuza Yusufu walikuwa wanajua wanamuuza tu, lakini walikuwa hawajui kwamba ndoto Yusufu aliyoiota wanaifanya ionekane kuwa kweli. Walikuwa wanaleta uhalisia wa ndoto iliyootwa na Yusufu iwe amina na kweli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa unielewe, Yusufu aliota ndoto ambayo iliwapelekea wana wa Israeli waende utumwani. Narudia tena, Yusufu aliota ndoto iliyowapelekea wana wa Israeli waende utumwani. Kwa sababu Yusufu anavyoenda Misri na Mungu anampigania kwenye maeneo tofauti tofauti, najua unayajua. Inafika kipindi baada ya kutafsiri ndoto na baada ya kutoa tafsiri ya ile ndoto, maandiko yanatuambia anawekwa kuwa waziri mkuu, anasimamia kila kitu ndani ya nchi ya Misri. Njaa inatokea. Njaa ikitokea, Biblia iko wazi kabisa, baada ya njaa kutokea, taifa, dunia nzima ilikuwa ina njaa. Nini kinatokea? Chakula kilikuwa kinapatikana Misri peke yake. Kwa sababu chakula kilikuwa kinapatikana Misri peke yake, maandiko yanatuambia wazi kabisa, watoto wa Yakobo, watoto wa mzee Yakobo wanafunga safari kwenda Misri kutafuta chakula mahala ambapo kilikuwapo. Wanapofika Misri, ndoto ya kwanza inayotimia ni ile aliyoota ya miganda. Sasa tazama, ni kwamba ni ndoto aliota mtu mmoja, lakini inaleta athari kwenye familia nzima. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio kitu ambacho natamani uone kwamba Yusufu peke yake alipewa nafasi ya kuota ndoto, lakini ikaleta athari ndani ya familia nzima. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama kuna mtu mmoja ananielewa nipungie hivi mkono juu. Natamani upate hiyo picha vizuri, uelewe kwamba kuna kipindi Mungu anaweza akaachilia ndoto kwa mwanafamilia mmoja na mkajikuta mnaingia hatiani, mkajikuta mnaingia kwenye mambo ambayo hayawahusu, lakini ni kwa sababu yupo mwanafamilia mmoja aliota ndoto. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema Yusufu anaenda utumwani. Amini, Yusufu anaenda Misri. Njaa inatokea dunia nzima. Na njaa inapotokea dunia nzima, maandiko yanatuambia Misri peke yake ndo palikuwa pana chakula. Na anayetunza chakula cha Misri alikuwa ni Yusufu. Kwa hiyo kile alichokiota kwenye ndoto kinakuja kutokea kwa amina na kweli, kwa sababu ndugu zake wanasema tuliona tumekuzunguka. Kasome vizuri, sina muda wa kukuonyesha, lakini maandiko yanasema walipoenda kutafuta chakula Misri, amini, Yusufu alipoona ndugu zake aligundua kwamba hawa ni ndugu zangu. Na kipindi anawagawa aliwagawia chakula, baadaye wakaenda wakamzunguka. Na mpaka wanagaiwa chakula na ndugu yao walikuwa hawajui kwamba huyu ni ndugu yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Walikuwa hawajui kwamba huyu ni ndugu yetu anayetupa chakula, kwa sababu Biblia inatuambia alienda ndani akalia sana, kwa sababu walimuuza. Walimuuza kama bidhaa, walimuuza kama mtumwa. Ndio maana Biblia inasema wakamuuza, walimuuza kama mtumwa. Baada ya kumuuza kama mtumwa, anashangaa ni kwamba hawa ni ndugu zangu wenyewe kabisa, sio kwamba ni mtoto wa baba mdogo, mtoto wa mama. Yes, ni kweli tuna mama wengi wengi, kwa sababu Yakobo anatuambia wazi kabisa alikuwa na Raheli, alikuwa na Lea, alikuwa na Zilpa, alikuwa na Bilha. Waswahili wanasema vya kurithi vinazidi. Unajua baba yake na babu yake walilala na wafanyakazi mmoja mmoja, yeye akapiga dabali dabali, kwa sababu Lea alikuwa na mfanyakazi na Raheli na yeye alikuwa na mfanyakazi Bilha pamoja na Zilpa. Kwa hiyo akalala na wafanyakazi wote wawili wa wake zake. Ndipo ilipopatikana wale watoto 12 ambao wanatengeneza taifa la Israeli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni kweli tunaweza tukawa tumetoka kwa Lea, tumetoka kwa Rachel, tumetoka kwa Zilpa na Bilha, lakini damu zetu ni moja, kwa sababu we share baba yetu ni mmoja. Kwa nini waniuze kama bidhaa? Lakini sikiliza, athari ya hiki ninachokizungumza kilianzia kwenye ndoto. Njaa inakuja, wanaenda Misri, wanatafuta chakula. Anayewapa chakula hawajui kwamba ni nani, ni kaka yao, ni ndugu yao, the youngest brother. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hawakujua kwamba ni ndugu yao, lakini chanzo kilianzia kwenye ndoto. Ndoto ngapi wanafamilia wameziota na zimeleta athari kwenye maisha ya watu? Ndoto ngapi? Na hapa ninazungumzia good and bad. Nazungumzia kwa uzuri, nazungumzia kwa ubaya. Lakini kwa scenario chache ambazo nimekutana nazo, zilizo nyingi zimeangukia kwenye ubaya. Mtu mmoja akaniambia, mtumishi, mbona unahubiri madhara tu mabaya yahusianayo na ndoto? Nikamwambia ukikutana na watu 10 walioota ndoto, ni mmoja au wawili wanakusimulia vitu vizuri vinavyohusiana na ndoto, lakini 8, 9 ni mambo mabaya ambayo yako ndani ya ndoto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimesemaje? Ukikutana na watu 10 walioota ndoto, ni wawili au mmoja ndoto yake imebeba kitu kizuri. 9 ama 8, walio wengi wana ndoto zilizobeba mambo mabaya. Sasa siwezi kukaa kukuhubiria tu something good wakati kuna upande ambao kwa namna moja au nyingine unaangamia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi ni mwalimu kwa taaluma na walimu wenzangu wengine wako hapa. Ukipima namna hiyo, unaangalia upande ambao una athari ili uweze kuusaidia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwa sababu hiyo tumeona watu wakisaidika katikati ya hii wiki katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Na mimi ninazungumza waziwazi, Mungu ataendelea kukusaidia. Mungu ataendelea kukuvusha pale ambapo ulikuwa umekwama katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Na mimi nikwambie, hata kama umeona hali bado hazijaanza kubadilika, sisi tuna imani ya kuamini kwenye vile visivyoonekana. Tunaamini vilivyopo kana kwamba tayari vipo katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ile ya kwamba bado kuna vitu havijaondoka, hatuna imani kwamba Mungu hajafanya. Tuna imani ya kwamba Bwana tayari amekwisha kufanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Imani yetu haipo kwenye vinavyoonekana. Imani yetu ipo kwenye vile visivyoonekana kana kwamba vimekwisha kuonekana. I don't know if I'm preaching to somebody. Imani ya kwetu haipo kwenye kwa sababu tumemwomba Mungu na tumekiona kile tulichokiomba. Imani ya kwetu ipo kwa sababu tumelitamka neno la kwake na kwa sababu hadanganyi kupitia neno lake, chochote alichokisema ni amina na kweli. Watakatifu wa Bwana mko wapi? Mko wapi watakatifu wa Bwana? Na nimekuja kukwambia hivi, inawezekana kimetokea, inawezekana hakijatokea, lakini tunachoamini ya kwamba lipo neno limezungumzwa na limekuwa part and parcel la maisha ya kwetu. Mgeukie jirani yako mwambie jirani, tuna imani mbili tu. Tuna imani ya Ibrahim na tuna imani ya Tomaso. Imani ya Tomaso, anaamini baada ya kuona.
Yaani anaona ndo anafanyaje? Anaamini. Imani ya Ibrahim haoni, lakini bado anafanyaje? Anaamini. Tomaso yupo kwenye misele, anapiga piga misele, anazunguka zunguka huko, yuko KFC, yuko Mlimani City. Tomaso anapiga misele misele huko, anazunguka, yuko samaki samaki, yuko sijui wapi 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 wapi, anazunguka zunguka. Yesu anawatokea wanafunzi. Yesu akiwatokea wanafunzi anaambia, jamani, nimefufuka. Umefufuka. Wanafunzi wanafurahia. Alafu Yesu anaondoka. Tomaso anarudi kutoka misele ya samaki samaki, anarudi misele ya Mary Brown, KFC, Mlimani City, anarudi. Wanamwambia, ndugu yangu, Yesu amefufuka. Tomaso anasema, mimi nisipoziona alama zake za mikononi nikaweka mkono wangu, nisipoona mkuki wake ubavuni na kuweka mkono wangu, sitasadiki hata kidogo. Yaani ningekuwa nazungumza lugha ya kiroho ningesema sitasadiki ngo, sitaamini ngo. Akamwambia hamna shida. Maandiko yanasema siku 8 baadaye Yesu akawatokea tena wanafunzi wake wakiwa wamekaa sehemu moja. Alafu alivyowatokea straight akaenda kwa Tomaso. Siku hiyo Tomaso alikuwa hana hela ya Bolt ya kumpeleka Mlimani City, KFC, samaki samaki, alikuwa hana hela ya Bolt. Kwa hiyo alikuwa ametulia nyumbani. Na Yesu alienda akijua kabisa leo Tomaso hela Bolt hana, kwa hiyo atafyata mkia nyumbani. Alivyotokea pap, maandiko yanasema akaenda straight kwa Tomaso, akamwambia Tomaso, mimi hapa. Akamwambia mimi hapa Yesu. Akamuonyesha alama. Alivyoziona zile alama, alivyoona na ule mkuki huku kwenye ubavu, vijana wanasema mapovu yakaanza kumtoka Tomaso, Bwana wangu, Mungu wangu. Yaani akaamini ya kwamba Yesu amekwisha kufufuka. Ona maneno ya Yesu, ona maneno ya Yesu. Yesu akamwambia, he, Tomaso, wewe umeona, umeamini. Heri wasioona ila wameamini. Manake alikuwa anajaribu kumwambia imani yako imethubutu kwanza uone ndo uamini. Lakini natafuta mijitu ambayo haisubiri kuona kwanza. Natafuta mijitu ambayo yenyewe itaamini tu imekwisha kutokea. Sijajua kama wako watakatifu wa Bwana ambao ninawahubiria jioni hii ya leo. Na mimi nataka nikupandikize hiyo imani ile ya kwamba tujaona kwa damu na nyama haitupi ruhusa ya kumdisgrade Mungu, ya kumfanya Mungu aonekane hajafanya. Tunachojua tayari imekwisha kutokea na imekuwa ya kwetu. Sijajua kama wako watakatifu wa Bwana ninawahubiria mahali hapa. Mimi nimekuja kukwambia hata kama daktari anasema huo ugonjwa bado upo, lakini sisi tunaamini kwa kupigwa kwake Yesu Kristo wewe umepona, umepokea uzima, umepokea afya, umepokea nguvu. Hata kama hauuzi kwenye biashara, tunachoamini yeye ndiye Mungu ambaye atawaleta wateja kutoka mashariki, kutoka magharibi, kutoka kaskazini, kutoka kusini kwa ajili ya kwako. Hata kama watu wote wamekukimbia, hata kama watu wote wamekuacha, ila tunachoamini ya kwamba baba na mama wanaweza kuniacha, lakini Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwambie jirani yako turudi kwenye topic. Kwa hiyo kuna watu Mungu atawaotesha ndoto kwenye familia ambazo hizo ndoto athari ya kwake hazitaishia kwao peke yao, zitaenda mpaka kwenye familia nzima. Yusufu anaoteshwa ndoto. Tulijua madhara ya ndoto ya baki kwake. Yanaenda mpaka kwenye uzao wa kwake. Maana yake ni ndoto iliyokuwa imebeba future ya familia nzima. Narudia, ndoto ya Yusufu ilikuwa ni ndoto iliyobeba future ya the whole family. Maana yake Mungu anaweza akamtafuta mwanafamilia alafu akambebesha ndoto, na hiyo ndani ya ndoto ikawa imebeba uchumi wa familia, ikawa imebeba maisha ya familia, ikawa imebeba mwongozo wa familia. Kwenye Biblia tunao watu watatu. Tunaye Yusufu, tunaye Ibrahim, kitabu cha Mwanzo sura 15. Ibrahim aliota ndoto akaambiwa juu ya mambo yatakayotokea miaka 400 ijayo. Yakobo aliota akaambiwa mambo yatakayotokea miaka mingi ijayo mbele. Maana yake ni nini? Kuna ndoto unaota athari, aidha kwa uzuri, aidha kwa ubaya, lakini athari za kwake zinaathiri familia nzima.
Ushawahi kusikia habari za mtu aliyeota anapewa vibuyu kwenye ndoto na baadaye akajua kwamba ameunganishwa kwenye madhabahu za kiganga, za kichawi na kishirikina? Na right alone ile ndoto iliathiri familia yake yote, kwa sababu watoto, mabinti wote ndo ndoto wanazoota, wanafuatiliwa na hilo liroho. Ndio maana nikasema kesho tuwe na maombi maalum kwa ajili ya kuombea familia zetu kwenye eneo la ndoto tu, kwa sababu hatujui nani kaota nini na nini kimeotwa na nani, na hatujui madhara yake, aidha yawe ni mazuri au ni mabaya, yatafikia kwa upande upi. Na ilinipa mzigo sana huko kwenye mtandao, huko Instagram, kuna mtu akaniandikia ujumbe huu, sio mzuri, lakini ngoja tu niuzungumze. Akaniambia, mtumishi, na hana jina hana nini, unajua huko kwenye mitandao kuna watu wako hivyo. Akaniandikia akaniambia, mtumishi, unazungumza habari za ndoto, lakini mimi niko kwenye madhara makubwa sana. Nikamwambia yapi? Akaniambia hapa nilipo sasa hivi ni muhanga wa mapenzi ya jinsia moja, na anasema shida ilianzia kwenye ndoto. Hiki kitu kilianza kuonekana kwanza kwenye ndoto. Akasema nikaota kwa miaka 4 mfululizo, sikuwa na mtu wa kumwambia, sikuwa na mtu wa kumweleza. Alafu anasema baadaye taratibu kikaanza kunivamia, kwa hiyo najikuta kupractice kile ninachokiona kwenye ndoto. Ananiambia hivi ninavyozungumza na wewe sio ndoto tena, ni kitu ambacho I'm doing it. Kwa hiyo tunaweza tukasema tukachukulia kwamba it's fair, ni kitu kidogo, lakini ni jambo lenye matokeo makubwa sana. Unaota ndoto na inaleta athari kwa familia nzima, lakini tunaishukuru damu ya Yesu. Waliokuwepo jana wanakumbuka somo nililowafundisha. Tunaishukuru damu ya Kristo Yesu Mwokozi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kesho ninajua watoto wetu wako nyumbani, ninajua vijana wetu wako nyumbani, ninajua mabinti wetu wako nyumbani, hawajaenda shule. Hata kama wataenda shule watarudi kwa kuwahi. Ninajua wako nyumbani. Kesho, please over please, take your family to church. Hello, hello. Narudia tena. Tomorrow, please over please, take your family to church. Jina la Bwana libarikiwe sana. Beba familia yako, njoo nayo kanisani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni kitu ambacho kiliwekwa ndani ya moyo wa kwangu na ilikuwa ngumu sana kukiacha kipotee. Ningeweza kupita na kukueleza na kukueleza na kukueleza na kukueleza, lakini nimesikia mambo hayo machache kuweza kushare na wewe. Hatujui watoto wanaota nini. Unajua mabinti zako wanaota nini, unajua vijana wako wanaota nini, unajua mume wako anaota nini. Inawezekana hivyo anavyokuambia ni vichache kwenye vingi anavyoota. Na je, anavyoota vinaathiri kiasi gani kwake yeye mwenyewe na kwa familia kwa ujumla, vina athari kiasi gani? Can you imagine mtu anaota ndoto ambayo inaenda kuleta athari kwa miaka 400 ijayo? Yusufu ameota ndoto, hawajaenda bado utumwani. Na ile ndoto anayoiota anakufa, ile ndoto bado haijatokea ya wao kuingia utumwani, na inatokea baada ya kufa. Biblia inatuambia Yusufu aliishi takriban miaka 100 na. Kwa hiyo ndoto ili exist ndani ya miaka 100 plus ili iweze kutokea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tafsiri yake ni nini? Unaweza ukaota wewe isitokee kwako, lakini tunazungumza nini kuhusiana ya uzao unaokuja, kuhusiana na generation inayokuja. Kwa sababu Ibrahim alioteshwa ndoto ambayo ilileta affect miaka mingi ijayo mbele. Yeye alishakufa akaondoka, lakini wanaobaki kitu gani kinabaki kwao? Jina la Bwana libarikiwe sana.
Tunatamani watoto wa kwetu, wajukuu wa kwetu, vitukuu vya kwetu, vilembe vya kwetu, tuviachie alama ya damu ya Yesu Kristo kwenye maisha ya kwao, katika jina la Yesu Kristo. Nipate watakatifu wachache ambao wananielewa mahali hapa. Inabidi tuwaachie damu ya Yesu kama alama kwenye maisha ya kwao, tusije tukawaachia vitu vilivyosababishwa na ndoto. Na mimi ninasema kama ni vizuri acha vitokee, lakini kama ni vibaya visije vikatokea katika jina la Yesu Kristo. Nipate watu wanaosema amen. Nimesema kama ni vizuri visitokee. Nimesema kama ni vibaya visitokee, lakini kama ni vizuri acha vikatokee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sijajua kama wako watu hapa ambao wananielewa. Sijajua kama wako watakatifu wa Bwana wanaonielewa mahali hapa. Na ndio maana leo tunatamani tukaombe, tumwambie Bwana Yesu, kila lililo zuri, kila lililo jema, kila lenye kupendeza, kila linalofaa acha likatokee kwenye maisha yetu, lililoanzia kwenye ndoto. Na mimi nimekuja kukutangazia, anza kutegemea mambo yaliyo bora na mambo yaliyo mazuri kwa ajili ya kwako, kwa ajili ya biashara ya kwako, kwa ajili ya watoto wa kwako, kwa ajili ya familia ya kwako. Na mimi nimekuja kukwambia, acha Bwana akaonekane tena. Tikisa jirani yako, mwambie jirani, namtarajia Bwana, namtarajia Bwana, namtarajia Bwana, namtarajia Bwana. Tikisa, tikisa jirani yako, mwambie jirani, namtarajia Bwana, mwambie jirani, namtarajia Bwana. Nimekuja kukwambia kama vile ambavyo mwanamama anaweza akawa anasubiria muda wa kufungua, ndivyo ambavyo tunaisubiria ahadi ya Bwana kwenye maisha ya kwetu. Sijapata bado watakatifu wa Bwana mahali hapa. Kama vile ambavyo mlinzi anakaa kuingojea asubuhi, tunaingojea ahadi ya Bwana, tunaingojea ahadi ya Bwana. Tukichoka tutamwambia Bwana tutie nguvu, lakini ahadi yako lazima itokee. Tukisemwa tutamwambia Bwana tutie nguvu, lakini ahadi yako lazima itokee. Sijajua kama wako watu hapa wanaoingojea ahadi ya Bwana. Sijajua kama wako wakina mama hapa wangempigia Yesu makofi mengi mengi na vigeregere, wangempigia Jehova makofi mengi mengi na vigeregere. Na mimi ninatamka kwa ajili ya kwako, ahadi ya Bwana ikawe amina na kweli, ahadi ya Bwana ikatokee kwenye maisha yako. Haijalishi watu wamesema nini, haijalishi shetani amejipanga kiasi gani, lakini kumbuka nilikwambia tunashinda na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu anayetutia nguvu. Watu wa Mbezi Luis, ningesikia amen. Ongeza tena makofi mengi mengi na vigeregere. Walitusukuma sana ili tuanguke, lakini Bwana ametusaidia. Wakapanga na njama ili tuanguke, lakini Jehova ametusaidia. Tuliosaidiwa na Bwana tupige makofi, tuliosaidiwa na Jehova tuongeze vigeregere, tuliosaidiwa na Bwana tupige makofi. Ayayayayayaya, sijapata bado watu ambao wanasema Bwana ametusaidia, Bwana ametusaidia. Atakusikia somo hili, Bwana ametusaidia. Atakusikia somo hili, Bwana ametusaidia, Bwana ametusaidia. Haleluya, haleluya. Tafuta watu wawili watatu, waambie Bwana ametusaidia, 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 waambie Bwana ametusaidia. Tafuta watu wawili watatu, waambie Jehova, Jehova, Jehova ametusaidia, amesaidia watoto wako, amesaidia familia yako, amesaidia ndoa yako, amesaidia, amesaidia. Shetani alitamani uanguke sana, shetani alitamani upotee, lakini Bwana amesaidia, lakini Bwana amesaidia, lakini Bwana amesaidia. Sijapata bado watakatifu wa Bwana wenye imani mahali hapa wanaosema Bwana ametusaidia. Wakina mama sijasikia vigeregere, Bwana ametusaidia. Wakina baba sijasikia miluzi, Bwana ametusaidia. Watu wa Mbezi Luis, Bwana ametusaidia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tafuta tena watu wengine ambao unaona na mashaka shaka. Ukimwona mtu amekaa kimashaka mashaka, mwambie ondoa mashaka. Bwana amekusaidia. Bwana amekusaidia. Hata kabla bado hatujaona, tunaamini ametusaidia. Hata kabla hatujasikia, tunaamini ametusaidia. Tunaamini ametubeba. Aya. Wanaosema Bwana ametubeba wangepiga makofi na vigelegele. Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana ametusaidia. Kanisa sema Bwana ametusaidia. Bwana ametusaidia. Bwana ametusaidia. Bwana ametusaidia. Bwana ametusaidia. Zungumza kutoka ndani. Zungumza kama unamuona shetani mbele yako. Sema Bwana ametusaidia. Bwana ametusaidia. Bwana ametusaidia. Zungumza kama mtu mwenye mamlaka. Sema Bwana ametusaidia. Bwana ametusaidia. Bwana ametusaidia. Bwana ametusaidia. Bwana ametusaidia. Bwana ametusaidia. Yako wapi makofi na vigelegele vya watu wanaosema tumesaidiwa na Bwana? Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana! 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 Na mimi nimesema acha akakusaidie tena na tena na tena na tena na tena na tena na tena. Bwana akakusaidie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana ametusaidia. Kwa watoto Bwana ametusaidia. Kwenye biashara Bwana ametusaidia. Kwenye kazi Bwana ametusaidia. Watoto wetu Bwana ametusaidia. Watoto wa kwako hawataangamia kwa sababu Bwana amewasaidia. Biashara ya kwako haitapotea kwa sababu Bwana ameisaidia. Ndoa ya kwako haitapotea kwa sababu Bwana ameisaidia. Waliosaidiwa na Bwana wampigie Bwana Yesu makofi na vigeregere. Wanaosema ongeza sadaka ya makofi na vigeregere kwa ajili ya Bwana kwa sababu Bwana ametusaidia. Sijajua kama hayo makofi yanatosha, sijajua kama hivyo vigeregere vinatosha. Ongeza makofi na vigeregere kwa sababu Bwana ametusaidia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu sema Baba, katika jina la Yesu. Ongeza sauti yako, sema Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako jioni hii ya leo tena. Baba, ninasimama, ninakataa kila madhara yaliyosababishwa kwa njia ya ndoto, kila ndoto ambazo nimekuwa nikiota zilizoleta madhara, na leo ninashughulika na ndoto ambazo watu wanaota, ambazo ninaota zilizobeba mambo ya wafu. Ninaota watu waliokufa, ninaota vitu vilivyokufa, ninaona watu waliokufa. Ninakataa, ninakataa kila madhara yanayosababishwa na ndoto hizo, iwe ni kwenye maisha yangu, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwa watoto, iwe ni kwenye uchumi wangu, iwe ni kwenye afya yangu. Kataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Aya, kataa, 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 kataa hayo madhara yanayosababishwa na ndoto. Kataa hayo madhara yanayosababishwa na ndoto zilizobeba watu waliokufa. Kuna watu wanaota wafu hapa, kuna watu wanaota wapo kwenye misiba, kuna watu wanaota ndoto za watu waliokufa. Kataa madhara yake, kataa madhara yake kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Zandarabakantorio, zikariabakantosa, ikoriabakantosio, ikoriabakantorio, rakasakaria, ikoriabakantorio, ikoriabakantorobosa, ikoriabakanto, zandarabakantorubosa. Isikie wakina mama wakikataa mahali hapa, isikie vijana wakikataa mahali hapa, isikie mabinti wakikataa mahali hapa. Zabakayanta, zabariabakantorio, zikariabakantosa, zikariabakantosio, ikoriabakandorio, ikoriabakiribakozio, ikorabandaria, ikoriabakantosa, yandarabakantorio, zikariabakantorio. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu.
Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Something is happening, something is happening, something is happening, something is happening. Rakasataya, Roko Sataria, Ikoria Bakantorio, Ikoria Bakantozio, Yandarabazikiria, Ikoria Bakantoza, Yandarabazikiria, Yakabayanto, Zakaria Bakanto, Katayo Mazara, Katayo Mazara, Katayo Mazara, Yakabayeko, Zakaria Bakanto. Madhara yanayoletwa na watu ambao wanakuja kwenye ndoto hizo, watu ndoto za wafu. Salabakaya Zakaria Bakanto, hatuna shirika, hatuna shirika na wafu, hatuna shirika na wafu, hatuna shirika na wafu, hatuna shirika na wafu, hatuna shirika na wafu. Zalabokozaya Zakaria Bakanto, kataa kwa damu ya Yesu, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa damu ya Yesu, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa damu ya Yesu, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa damu ya Yesu, kataa kwa jina la Yesu. Zapakalipo Zapariabakanto Zikariabakantoza Zakariabakantoza Yandarabazikiriaka Zakariabakantoza Yandarabazikiribanto Zikariabakantorio Ripokoriabazakaria Ikoriabakariabakoza Zakariabakariato Zikariabakantorio Ikoriabazikiribanto Zakariabakanto. Katayo mazara, katayo mazara, katayo mazara, katayo mazara. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Zikaria bakario, ikoria bakazika, ikoria bazikando, zikaria bakanto, zakaria bakanto, yandarabazikirianga, zikaria bakantoza, ikoria bakantorio, yandarabazikiribanto, rapakayanta, zakaria bazikirio, zikaria bakantoza, yandarabazikiribanto, zikaria bakantozia, yandarabazakabayanto. Kata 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 kata, futa hayo mazara, futa hayo mazara, futa hayo mazara kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, paza sauti yako, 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 paza sauti yako. Zandarabasikia orabazaka. Endelea kuomba, usikae kimya, usikae kimya, endelea kuomba. Kataa hayo madhara, yakataa hayo madhara, yakataa hayo madhara. Rakosakaya. Wengine wanaota wakiwa wanakula na wafu, wengine wanaota wakiwa wanaongea nao, wengine wanaota mbaya zaidi, wanaota wakiwa wamelala nao. Sandarabaziki, tunakataa, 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 kataa, kataa. Ndio wanakimbia, ndio wanakimbia, wanakuacha, wanakuacha. Kataa, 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 kataa. Ndio wanaondoka, ndio wanaondoka. Zapalaba zopokosaya zipakalama ripokontaria rikoriabakanto. Ndio wanakuachia, ndio wanakuachia. Na hivyo walivyokupa. Wengine wafu wanakuja wanawavalisha kofia, wengine wafu wanakuja wanawavalisha nguo, wengine wafu wanakuja wanawavalisha kofia na nguo. Kataa, jivue sasa, jivue hizo nguo ulizovalishwa, jivue kwa damu ya Yesu, jivue, jivue, jivue. Wengine akaniambia babu alinitokea akanivalisha viatu, akanivalisha viatu. Sandarabakanto, vua kwa damu ya Yesu, vua kwa jina la Yesu, vua kwa damu ya Yesu, vua kwa jina la Yesu, vua kwa damu ya Yesu, vua kwa jina la Yesu, vua kwa damu ya Yesu, vua kwa jina la Yesu, vua kwa damu ya Yesu, vua kwa jina la Yesu, vua kwa damu ya Yesu, vua kwa jina la Yesu, vua kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nyanyua mikono yako juu. Alamakoza mayanta liko rapakanda raboziki. Sema Baba, kwa jina la Yesu, chochote kile nilichovalishwa kwenye ndoto, lolote lile nililovalishwa kwenye ndoto, ninajivua sasa.
Onyesha ishara kujivua. Ninajivua sasa, ninajivua sasa. Iwe ni pete, iwe ni kofia, iwe ni vazi, iwe ni viatu, iwe ni bangili, chochote kile nilichovalishwa kwenye ndoto, najivua sasa, najivua sasa, najivua sasa, najivua sasa, najivua sasa, najivua sasa, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Haya, vua, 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 vua. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, kwa jina la Yesu. Vua, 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 vua. Mengine ndo amefanya uchumi wako umesimama, mengine amefanya umeanza kukataliwa, mengine ameondoa kibali chako, mengine ameondoa kibali chako baada ya kuvalishwa hilo vazi kwenye ndoto, kibali kimeondoka, mahusiano yako yamekufa baada ya kuvalishwa hiyo pete, ndoa yako imeharibika baada ya kuvalishwa hivyo viatu, utayari umeondoka, utayari umeondoka. Vua sasa, vua sasa, vua sasa, vua. Lako saka kola masia landa rako sandaria likomando robokosha riko pokonda rabakandaria liko roko makanda rabokosha lapa salanto rako pantala bandozia riko roko pakanda rabokosha o labakaya bagoza. Rudia maneno haya, rudia maneno haya. Sema, ee Bwana Yesu, kuanzia leo kwa damu ya Yesu ninakata ushirika na wafu wanaonijia kwenye ndoto, maana imeandikwa hatuna ushirika na wafu. Ee Yesu, ninakataa sasa kila mlango, kila mlango unaotumika kuwaruhusu waingie. Inawezekana kuna maagano yalifanywa ambayo mimi sikuweko. Inawezekana kuna mlango umefunguka na mimi siujui. Ninaachilia damu ya Yesu, ukaachilia rehema. Hiyo damu ya Yesu ikanene sasa. Ninakataa kuanzia leo hizi ndoto sizihitaji tena, sizihitaji tena. Chochote kile nilichovalishwa kwenye ulimwengu wa ndoto nimekivua kuanzia leo, kisiwe na athari kwenye maisha yangu, kwenye uzao wangu, kwenye kila ninachokifanya, iwe biashara, iwe kazi, iwe kilimo, iwe mifugo, iwe chochote kile, kisiwe na athari. Ee Bwana Yesu, ninajifunika mimi na kila aliye chini yangu na kila kilicho cha kwangu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri mengi na vigelegele. Unaweza ukachukua sadaka yako sasa. Lako sana.